Mashariki mwa Afrika wataendelea kushuhudia ukosefu wa mvua ya kutosha kwa msimu wa tano mfululizo. Kulingana na ripoti iliyotolewa katika kongamano la IGAD inayoendelea jijini Nairobi, mataifa kadhaa barani yataendelea kushuhudia joto jingi. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa nchini wanasema mvua inayotarajiwa nchini kati ya mwezi Machi na Mei itakuwa chini ya kiwango kinachohitajika haswa na wakulima wa mahindi.
Hali ya kiangazi imekithiri katika maeneo kadhaa barani Afrika kwa misimu tano mfululizo kufuatia ukosefu wa mvua ya kutosha. Mataifa wanachama wa muungano wa IGAD ambao wameathirika na baa la njaa ni pamoja na Kenya, Ethiopia, Somalia, Uganda, Burundi na Rwanda. Wanasayansi wa utabiri wa hali ya hewa nchini wanasema msimu wa mvua wa mwezi Machi hadi Mei mwaka huu hautakuwa kama ulivyotarajiwa.
We have very low chances that we are getting more than 400 millimeters, which is required by most of the crops. Like maize, we require around 300 millimeters to go throughout the season. Generally, the arid and semi-arid regions of Kenya, it's been dry over the short rain season, that is October to December last year. January, February are not our rainfall seasons. And if we go to this drier season again, we're looking at high cases of food insecurity.
Waziri wa Mazingira Soipan Tuya amesema kuna haja ya kuimarisha teknolojia ya kutabiri hali ya anga ili kuwapa serikali na wananchi taarifa kamili katika muda unaofaa.
We are working to revamp the meteorological department. We have the support of the government of Finland to enhance the technology and capacity of our meteorological department to be able to relay early warning information that can be in step with the highly unpredictable weather and climate trends that we are witnessing because of climate change.
Wakati huo huo, moto ambao umeteketeza zaidi ya ekari 40,000 katika msitu wa Aberdare hatimaye umezimwa. Chanzo cha moto huo uliosambaa haraka kwa sababu ya hali ya kiangazi haijabainika, huku wakazi wakionywa dhidi ya kuteketeza misitu.
Whenever you start fire, you are affecting millions and millions of Kenyans. Anybody who is using electricity, anybody who is living in Nairobi, and many other satellite towns and county headquarters as villages, cities, all around the central region.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.